Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's your host Ramlat Tamim from Reviving the Nubian Language. And today we're back again with another topic, a very, very interesting topic, a sequel to last week's or the previous conversation that we had, which is we were talking about the Nubian camp, youth camp that happened. And this week we are talking about Nubian language classes that happened during the camp. The youths were taught, they had a Nubian language class, and today I have two co-hosts who were there. They were students, they were among the youths that were there at the camp. And we have a very, very interesting topic to talk about themselves and tell us how the camp was, the experience and everything they learned at the camp. So to my co-host, we have two co-hosts today. So to my co-hosts, if you could please introduce yourself by telling us your names.
My name is Sebit Milad Ibrahim.
Assalamu alaikum. My name is Salha Zainab from Haiti.
Welcome to the show, and I hope you'd be comfortable because we're just talking about an experience that you already had, a very interesting experience, which was the Nubian Youth Camp. So I heard that you had quite interesting classes during the camp, and if I could start with you, Sebi, when you heard about the camp, what was your reaction and how did you convince your parents to let you attend the camp?
My reaction was something new, and I was very happy to hear that. And when I heard that, I went, it was on Sunday, the last day we people were to meet and go to the camp. So I went and talked to my mother and told me that that amount is not there. But in the morning on Monday, someone came at our house and told me that you are needed, let us go to the camp. And I went with my cousins. So it was such a good idea.
So, Sulwa Janataki, Tarafi camp. Your parents were okay with that?
Yeah.
Yeah. Zainab, how did you react and how did your parents react? What was your...
Well, firstly, I can say I was excited. But first, I can say I was excited because learning about the camp, in my mind, I was like, I need a break. I've been working throughout this camp. It's an opportunity for me to relax. So when I told my parents, my mother especially, she was very supportive. She even told me, you know what, you can accompany, you can go with your sister and with your cousins. So that day, I told my sister, she was very excited. First, learning about the Nubian culture, the word Nubian in itself. She was like, wow, we're going to learn about our culture, how to cook, the dressing and everything. Because back at home, we were like, we are used to Kiswahili, speaking Kiswahili and everything. So we were like, okay. Now if I come back, I'm speaking Kinubi, the Nubian language.
Yeah.
Hata kana kubaki onus, you may not behind.
Yeah, you.
Behind, you same. Hata kana kile mata kumagi hata pa
You see? Maruta Nubi Muso. Aywa. What was your expectations of the camp? You found out about the camp, you were elated about it, you packed your things na mkaenda camp. Takum kan ge expect sunu inafi camp?
Ja ana sidu, ana kan furai, ana furaha tai kan amla ja amla zaid. Aja al ana so ampak lilima siya na tawiki wai. Ana furai fi rua fi camp. Aja lan kan azu zidu in ta rutan.
Aywa.
Yala fi jede aja al kan fi kwes minina, kan ajede kan farfu rutan aja anas wadin mon gi asma rutan, lakin wanasa go.
Aywa.
Lakin zagul anas.
Al hutu kam de mon jib faida fi kibra wa ya nas arif rutan tomon ma gilaju al.
Mhm. Aywa. Mm. Aywa. Zainab, what was your expectations of the camp? You heard about the camp. Sasa umefurahi yako yote, umeshaambia your parents, you are going with your siblings, your cousins, basically mayouth wenyu wako wenye wako home, mnaenda nao camp. Umeshasikia camp ndio hii imefika. What was your expectations?
I can say my number one expectation was to learn how to cook the Nubian food.
Mhm.
And labasa.
Mhm.
So labasa tanuru.
Aywa, labasa hiyo.
Labasa tanuru.
Mhm.
Because nataka niseme mimi basically sikuwa najua kupika kurusa, hiyo kukanda hiyo unga inaanza na everything.
Aywa. Mm.
Sikuwa na ai kama ni about culture, at least most of kitu nataka nitoke kama nimeshika ni kuingia kurusa kwanza. Kujua kupika kurusa na kukiss kurubaba.
Aywa.
Hiyo ilikuwa my main expectation from the camp. Alafu the other things ilikuja baadaye kama kuona with friends, which was advantage for me.
Mm. Yeah.
Alafu another thing from the camp, nataka niseme expectation yangu ingine ilikuwa ile because tuliambiwa kutakuwa na damu a part of the dini, because tumezoea kumix nini culture na dini. So tunaeka culture juu sana kuliko dini yenyewe.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka kujua faida ya nini culture pia na dini inaendana aje, inapitana when na everything.
Dini, yeah. Mm. Aywa. Aywa.
So nilikuwa nataka kujua basically all about the Nubian culture, mahali tumetoka, kila kitu.
Mhm.
Na alhamdulillah expectations zangu zote zilikuwa met na pia above that pia.
Mm. Mashallah. Mm.
Mimi sikuwa na expect kwa list.
Mm. Okay, so you got at the camp, mkaanza kujiprepare, you already know where you're sleeping, mmekutana na wenzenu, and then the classes started. You had different types of classes. So what did you learn during the camp and how was the experience?
During the camp, we were much experienced, and first of all, I really thank the group which decided to be here.
Mhm, mhm, mhm,
So at the camp, we were taught about Nubian cultures, Nubian language.
mhm,
I can come briefly in the Nubian language.
mhm,
We were told that black is in Nubian, it's called Aswed, red is called Amer, white Abia, yellow Kurkum.
mhm, mhm, mhm,
Yala Kanina akli Safachokon.
mhm,
In the kitchen, we were taught a variety of things like sufurias, they are lala, we have murkaka, we have kuta, tabaga, we have so many things in the kitchen.
mhm. Mashallah.
And then if we come to the other side, there's this Nubian clothing. People here outside here, they know these are Nubians by their clothing.
Mhm,
There's a Gorbaba, there's Suksuk, there is a top.
mhm, mhm,
And fi yalwele fi tarbush, ajanabila, benali.
mhm. Aywa.
Kan ja fi culture. In the culture we were taught how Nubian dances were occurred. You know, we have separate women and the ladies. So that in the Nubian male side, they call tombol.
Mhm.
In the other side of women, it's called robus.
Aywa. Oh, Robusto. Okay, I thought ni Doluka. Ai, kana ngura Caleb Doluka, ukweli Robusto. Zainab, so what did you learn during the camp and how was the experience?
Oh, we learned vitu mingi sana. What I can say, number one, I learned about the cultural values or a woman, as in kama umeenda mahali katara kibeta ajon kama define jua dini
Mhm, mhm. Aywa.
tapi marusa tarafi jikoni tarua saidia wamaza manakamu yaki tayari laina hata ina bada ina kikao kama kile kurubaba, because that was my main expectation from the list.
Mm, mhm, mhm. Aywa. Mm, mhm, mm. Yeah.
How to kiss kurubaba.
Mhm.
Another thing I can say, my best part from the experience and the presentation was Was the part of presentation, because in our group we were given a chance to present the cultural values, the Nubian origin.
Mm-hmm. Yeah.
Because I learned a lot from where we migrated, I don't know, from Africa, Sudan, up to where now we are, from where now we are settling in Kibra and everything.
Mm-hmm.
So I can say I learned a lot. Nimejua wanyama wengi kama like pronounce the pronunciation.
Mm.
I used to say, I was using to say Baam and another one Kaku, and now I know it's Kaku and everything.
Yeah.
So I think I've learned the crocodile in Nubian is called Topsa, Toto is Abgada, and chameleon is Iribaya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Iribaya.
Yeah.
Ayo.
So I've learned a lot.
Mashallah. So, if you have anything to add on, Sebi?
There in some, there is something which we call challenge in Nubian language is called Medida Haragani.
Mm-hmm. Oh, Medida Hargani. Okay. Mm-hmm.
And during the camp, we used to meet so many expectations.
Mm-hmm. Mm-hmm.
During the sessions, I know there's some people, they don't know if there is Nubian room, which is called Muksasanu.
Ah.
There is another thing which Nubian also use in cooking.
Mm-hmm. Mm-hmm.
There's so many things. And in types of food which Nubian use, there are many, but I can mention a brief.
Mm-hmm.
We have gurusa, we have kisira.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Gurusa are two types. There's gurusa din or gurusa mula.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wina fima aja tan ginadi lugumasasi ama mafadhila na lugumasasi hasa.
Anarfu luguma sasi hilo kabisa. Mm-hmm.
See, in mula boga, mula fi mula layu, mula kopta, fi mula jede, fi mula bamia, fi mula kema.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yala kanna ja fi safa tan fi aja giga ja kisira lakini gina di fetir fi masuka
Mm-hmm. Ayo.
albiko tu fi dunia kita ashuru machai.
Ayo. Shukran. So we've learned so much from you guys. This is the first half of the first session, and we'll be back after the break to talk about more what you learned, your experiences, more of the experiences that you had. Like you mentioned, you've learned so many things about the language, where we came from, our history as the Nubian people, our clothing, our food, and mashallah, I can say whoever did the camp alifanya kazi mzuri sana, si ndio? Alifanya kazi mzuri sana. We'll be back after the break. If you have any question for us, we have a live number, or you can just call the studio if you have any question for us on 0770331194, or our SMS line is 0787535307. Welcome back to our show, which is Reviving the Nubian Language. And in today's topic, as I said before, is Nubian language classes that took place during the Nubian Youth Camp. And I'm here with my co-host Zainab and Sebi. And on our second session, I have a few questions. Question number one, I was told you had a Nubian class. I want you to explain exactly what you were taught in that class and how it has helped you.
Okay. In our class of the camp, during the camp session, we learned something like citizenship, leadership.
Yeah.
But in leadership, we were told is basically respect to everyone.
Mm-hmm.
So there in leadership, we know we have Nas Wazee, they are our leaders.
Mm-hmm. Are you?
We have Sultan, we have Malkia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then we have everybody has that respect in leadership.
Mm-hmm.
Yeah.
And you mentioned citizenship. You were taught something about citizenship. Zainab, if you could please talk about citizenship in more detail, exactly what you were taught under citizenship.
Okay, so in citizenship, we learned a lot, a lot. So number one, we were taught our rights as the Nubian community and how to apply, the process of applying an ID, because tuliona, tuliuliza maswali, tukasema, "Kwa nini tukienda ku apply ID huko wanapenda kutusumbua kwa nini?"
Ukweli.
Sana sana ati wewe ni wa wapi, umetoka wapi, na hiyo maswali zote. So the lady mwenye alitufundisha hiyo about the citizenship akatuelezea kila kitu, akatuambia if we have the necessary requirements yenye inahitajika kwa kuapply ID, hakuna vile watakao watusumbue. Na hizi vitu about umetoka wapi na nini ni about data, because Nubians wako wengi, because tuliskata ile time ya origin na and all that, about the process of getting a birth certificate and all that. So saizi from the information tulipata huko, sasa kila mtu anakaa anajua saizi nikienda kwa apply ID tunaambiwa tunafaa tukuje na hii na hii na hii. Because hizi vitu zote, I think hapo sitasumbuliwa kwa hiyo process ya ID.
Unajua.
So I can say the camp was beneficial for us. Tulikuwa tunapo apply ID tunasumbuliwa. And I can say my sister alienda ku apply ID juzi. So vile nilimwambia kwa camp tuliambiwa unafaa na hii document fulani na hii na hii. Kwenda naye huko hakusumbuliwa because kuona the process was easy, hivyo tulikuwa tunapata that information from before.
Mashallah.
So the camp ilisaidia sana kujua about the citizenship and all that.
You see now even from that umesaidia another person na ameapply, process yake ilikuwa very smooth. Hiyo ni very fruitful from the camp. What are the challenges that are causing our Nubian language to fall back or to fall behind? Like, ni vitu gani mnafikiria ukikaa hivi uone yenyewe hii ndo ina cause language yetu ipotee? Kwanza kwa sisi mayouth.
The challenges is that in the house, if you have grown up knowing one language, Kiswahili or English, then you reach a certain age, your parent want to hide something for someone who anajaribu kuficha, ajaribu kuficha yenye mtu mwingine asijue kenye anasema, inakuwa ngumu kwa huyo hapa, kwa sababu hakuweza kumfunza akiwa kwa
Yeah. So inakuwa ngumu kuongea siri hata mbele ya watu.
So the challenge is in the house they are not being taught their mother tongue.
So you can say basically your parents are not speaking to you in the Nubian language from the time you were raised. Mnaisikia tu nje. That is,
And another challenge is there you know your language, but you're speaking to someone the language, but it's returning back with the language which disappoints you.
Yeah, maybe English hapa Kiswahili. Tagurawe nafika hapa Makina.
And the other challenges is we don't want to know our tribe.
Yeah, true.
We don't want to know our language, which if you go anywhere for applying for something, they ask you, "What's your tribe?" I'm a Nubian. Can you speak for us, speak with us the Nubian language? It is hard.
Hata huwezi anza, hujui hata uanze wapi. Zainab, what challenges do you think inafanya our language ipotee?
No, basically vile Sebi tu amesema, mimi naweza sema challenge tunafanya Rutani ila kiwodo ni kuanzia nyumbani. Because kama wewe ni mzazi ukianza kufundisha mtoto wako Rutani tangu akuwe mdogo, but I think kuna vile atakuwa mkubwa anaanza ku embrace the culture and everything. So we tumeweka the Western culture. Mimi nataka mtoto wangu kuona mtu anajua Kizungu tu, anaongea Kizungu, najua ah, huyu ndo chupi kabisa.
Bas. Huyu ndo mtoto.
Yeah, mtu anajua Kinubi inaongea mabuba, ndio tumeachia mabuba wanaongea Kinubi peke yao.
Aki. Subhanallah.
So ndio tunafanya mpaka watu wanaona, ah, sasa hizi mimi nikijua English mimi ndo chupi. Ila kujua Kinubi si kitu yani ile ya maana sana. So another thing inaanza kwa parents. Ukifundisha watoto waambie faida ya kuongea Kinubi and the language and everything, watakuwa wana appreciate language And another thing ni watu pia wenyewe kujua faida ya nini kuongea Rutani.
Sana.
Because hii rutan ukiongea Kinubi ndio si zakana sana wewe kabila gani? Okay, mimi ni Mnubi na hujui kuongea. Unajua pia ni ngumu sana, unasema ai, hiyo hata hakuna hata ile ku appreciate. Ni kama wewe ni Mnubi tu kwa jina peke yake. So mtu akifundisha faida ya kuwa Mnubi and the rutan and everything, because it's part of us, part of our culture, kuna vile tutakuwa tuna embrace the language pia sisi wenyewe. Yeah, basically it's that.
And what are the solutions? What solutions do you think tunaweza imply ama tunaweza apply ku make sure language yetu iendelee kukua kwa hii community, like iendelee from this generation to the next and the next till eternity?
So vile nimesema, challenge kubwa ni kuanzia nyumbani na wazazi kutofundisha watoto kuongea the nini, rutan. Ni wazazi waweke that measures ya kuanza kufundisha watoto tangu wakiwa wadogo. Naambia malaga ni kijiko. Lazima naambia baadaye malaga tai ndio hii hapa, anajua mtoto anaanza kujifundisha tangu akuwe mdogo, inaanza kwa wazazi. And another thing I can say, camp kama hii yenye imeorganiziwa na organizers imesaidia sana, because from the camp, mtu kama mimi naweza kaa niseme sikuwa hata napenda kuongelea rutan. Mimi hii type ya Sebi yenye Sebi anasema tagira wewe na gira makina hiyo time. So from the camp sasa kaa sasa hata bado anaongelesha aniambie, "Wewe unafanya nini?" Aongee na Kinubi, tagira wewe tagisosuno. Hapa mimi nafanya hivi. Sasa sasa kaa niseme kuna a bit of change since nitoke camp. Akina hata akiongea Kinubi kuna vile hata kama not that fluent, lakini najaribu respond na ile Kinubi kidogo yenye nakaa najua.
But at least, yeah.
So nataka niseme another thing ni kuorganize camps kama hii tumeorganize ya the Nubian Youth Language yenye nakaa pia inasaidia. Yeah.
Sebi, what solutions do you think inafaa ichukuliwe?
The solution is if we can find someone who can introduce a Nubian class. That is one of the solutions to teach people the Nubian language. The another solution is for our parents at home to start as early as the baby starts speaking. To start, in the house, if you usually speak in your tribe, the child will grow up knowing
that language,
the language, which will benefit him or her. And the other one, by organizing another camp for teaching Nubians their language to add. We have already have the first camp. So if there will be the second camp, so that to add value, to add another one experience from what they had before, so that they can express their language very well.
I think your solutions zina make sense sana. And also nasimama vile takum asma. Wonuskum mayala takum rutan Nubi, mino sakar. Ajol jana. Kan gi rasulana ati rajib kubaya angata kuju unashindwa sasa kubaya ni nini na kusaundia matusi. Unashanga kubaya, kubaya aje, uelewi. Like, hata nilikuwa naulizwa, "We ni kabila gani?" Nasema Mnubi. Hiyo ni nini? Mtu anakuuliza literally, hiyo ni nini? Ati si ati ni kina nani, hiyo ni nini? So tuongee at least na watu. Mimi nilijipromise my children wataongea Kinubi, that is a must. Watu, mi venye nimeokota okota mpaka nimejua. And alhamdulillah, this project has really helped me. Nimejua Kinubi, naongea saizi, at least naweza sema I'm semi fluent. Naweza ongea Kinubi vizuri, najibu, naongea hivyo yote. Na pia tuhimize our community, kina ustadh, maalimu wetu. Unaona mosque ya Wasomali wanatoanga mawaidha na nini? Kisomali. Unaenda huko unasikia tu vitu hata zingine huelewi. Bora hao wanaelewa, wewe yako, wewe venye huelewi haikuhusu, haiwahusu. So maybe if kwa mosque zetu wakiongea, you know, watoe mawaidha on Friday na Kinubi, ama maybe waseme on Fridays ikuwe like tunavaa gurbaba, tunavaa Kinubi, attire ya Kinubi, itakuwa very, very impressive. So my other question is your experience post the camp in terms of behavior. You went there, mkameet new friends, you made new friends, mkaanza kumingle, you exchanged numbers. Saizi after camp, unaweza sema like, how do you think imewabadilisha from your character to the way you talk and everything?
To the experience I had in the camp is that me personally, people are coming to ask me, Sebi, hey, I think you know this tribe very well.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Can you tell us some things so that even they are noting down so that they can be remembering?
Mm. Yeah. Yeah.
And in the camp experience, I noticed not many people know the Nubian tribe, but during the camp period, they can speak 2, 3 Nubian language, that which I appreciated.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
And even if there were difficulty in the day of presentation of the camp, it was on Friday camp, after Salatul Juma, there were presentation to be made.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So some groups, because me and my group, we were already prepared, so we were doing other things. So people were coming to me and ask me, I've written this in English, can you give this back?
Hicho imekukata utasikika. Imekukata ishe alafu utaendelea. Imekukata.
Kwa nini sasa?
Si hadi.
Mm-hmm.
My experience also at the camp is that people who were in the camp, they were very much confident to speak the language.
Mm-hmm.
If we meet the way we were in camp, we are meeting and we are expressing our language so that we can bring it up.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
And it has shaped even those people who did not know how to do some Nubian things, now they are able to do.
Mm-hmm.
Some of them were saying, Gurusa inafanywaga aje?
Mm-hmm.
Gurusa inafanywaga aje? Kwa Kinubi anasema giharimu gurusa.
Aiwa.
Kuna vitu mingi tu kadha wa kadha yenye imewasaidia, na I can really appreciate what they are doing, even their behavior has changed.
Mm. Yeah. Yeah. So Zainab, what would you say your experience post camp imeku shape as a person ama imeku change in terms of behavior?
In terms of behavior.
Mm-hmm.
So I can see from the camp, saizi naweza kaa niongee Kinubi.
Mm-hmm.
Yes, not that fluent, but ninakaa najaribu.
Mm-hmm.
And another thing it has shaped me, sikuwa najua faida ya greetings.
Mm.
Watu kwa barabara, salamu alaikum, hiyo tu hivyo.
Eh,
Sasa hizi unajua ile paka ile ku embrace the culture, ile kujua Kinubi ile vizuri.
eh,
Mpaka kuna kata kuna hata hapana kutoka barabara ama chini. Unapoenda hata ushike mkono wake umsalimie ile salamu yetu ya Kinubi.
eh. Mm.
I think hiyo ili change sana kusika kitambo na kama kwa barabara. Kwa hiyo salamu alaikum, alaikum salam.
Walaikum salam. Eh.
Sasa mpaka nasikia kara nikienda kusalimia hata mtu na Kinubi because I feel vizuri. Mimi ni Mnubi.
Mm. Mm-hmm.
Na another thing naweza kaa niseme saizi niko na ile pride. Nataka kila pahali nikienda kila mtu ajue mimi ni Mnubi.
Mm. Yes.
Sika kitambo nilikuwa naambiwa kuna harusi pahali. Nilikuwa nikaa mimi kubeba ni mzito kuinua hivyo. So nikasema tu sasa kwa buibui, sasa nilikuwa Mswahili Mswahili.
Yeah. Eh.
Sasa kwa harusi nasema hapana, ana Nubi.
Navaa eh.
Na kwa hiyo kurubaba kila mtu ajue mimi ni Mnubi. So sasa from the camp hiyo imenichange.
Exactly.
Another thing from the camp, apart from kulearn about culture and everything, tulifundishwa na mambo ya time ya prayer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because nakumbuka from kwanga na roommate from the dorms zenye tulikuwa tunalala.
Mm. Mm.
Ikifika time ya swala, anaambiwa aswali, anasema hapana, hii kuamka tukonga na nini twangaje hii tahajjud, kiamulei, yeah.
Mm.
Twanga na kiamulei. So mtu anaona kuamka mapema ni ngumu sana. Hata mimi kuswali, sema hapana, mimi ni msichana, unajua hizo maisha za wasichana.
Mm.
So from the camp tumekaa tukisonga songa mbele, unapata mtu anakaa anabadilika.
Yes.
Hata mimi personally, mimi kaa kuswali niko like, nitaswali tu baadaye, acha nisukume sukume.
Eh.
Lakini ikifika time ya swala unaona kila mtu ameenda mara moja. Mtu mpaka anachukua nini, mwadhini anaadhini everything.
Una eh.
So hiyo ilishape mpaka saa hizi pale niko nikisikia wanaadhini, at least kuna ile urge unataka uende uswali mapema, uswali on time and everything.
Mhm. Mhm. Mhm.
At least upo unaona pia faida ya dini na culture at the same time.
Mhm. Mhm.
Because pia niliona pia hata gurubaba yetu atakaa anakaa anasema, sitaki kuvaa gurubaba. Hiyo gurubaba ni decent sana.
Sana.
Kuanzia kwa top, ni nguo unaweza unaenda pale yote unataka uswali nayo.
Mm.
So nataka sema from the camp vitu mingi sana zimechange me personally, na I appreciate.
Mhm.
Naweza kaa nitamani camp hiyo zikuwe more and more and more. Isifanywe tu mara moja.
Inshallah. Mhm.
Hata this year tukue naingia, hata kama itakuwa twice a year, because faida yenye tumeona saa hizi kama tumenini faida kidogo hivi, In future tutakuja kuwa na faida mingi because from the camp pia tumekuwa na watu wamecreate mpaka groups.
Yeah.
Watu wenye kwa camp wamecreate group. Ukisahau maki ilikuwa inaitwa aje, oh, ni kaku. Watu tunakumbushana hapo ndani. Ilikuwa inaitwa aje, tunakumbushana hapo ndani. So from me naweza nitamani the organizers pia inshallah kama watakuwa na time na all the fundings pia organize camp kama hii tena because tumeona faida mingi sana within our community. Yeah.
So nikiuliza like ni nini mnafanya saizi now that camp iliisha kitambo sana ku make sure hamtaisahau vitu mlisoma huko?
For now, we have created some groups, like WhatsApp group. We always discuss with our language.
Mashallah.
We discuss with our language and we try to, if you see something is new, you write in our language, then you write it in English or in Kiswahili so that the other person can understand what it is.
Understand, yeah. So basically mnafunzana in the WhatsApp group.
Yeah.
Mashallah. Zainab, what measures are you taking to make sure you will not forget vitu umefunzwa kwa camp at all?
Me, the only measure that I'm taking is just speaking just in Rutan kwa nyumba hiyo peke yake, because na nikianza na mimi mwenyewe nikianza kujua pia ni rahisi pia kwa watu wengine pia kujaribu.
Yeah, exactly.
Sema kutoka kwa kijiko ni nini, tunaomba de malaga na ni tumetumia hiyo word kila saa. Next time hata ananiambia nipe kijiko, ananiambia bibi nipe malaga, au sana nipe malaga. Nipe malaga. Yeah, so basically what I'm doing, I'm just trying to speak as to perfect my Rutan.
And what about your friends wenye mlikuwa nao camp? Like mnaona what are they doing?
Mi nikasema what we are doing, because maana from the camp tukutana na mtu yoyote, sika kitambo ati Kiswahili mambo poa nini. Siku hizi hata kama hujui ile sana unaongea Rutan yenye inakuja yenye unapata una mix hapo ndani.
Unaongea yenye inakuja.
Unajua sasa hapo unaona that impact sika kitambo.
Na pia imewachange ama your friends?
Yeah, imewachange. Yeah, imewachange sana.
Mashallah. So the camp was really impactful. So tukimalizia show, I would really like to know like what do you do in the community, you as Zebi?
Me as Sebi, I have volunteered in some organization. Like during the Corona period, I was in Kibra Green. But I'm a student at NUSO. But for now, I think they can make me a member.
You deserve to be a member, by the way.
So currently now I'm in an organization which is called BPLK, Big Picture Learning Kenya. The subheading of them is Kuna Nuru Leadership Program, which teaches youths about leadership.
Zainab, what do you do in the community? We ni nani? Basically, Zainab ni nani na anafanya nini?
Okay. Salha Zainab ni student, mkaaji wa Lindi na nasoma accounts. Nafanya huko Radio Training Institute. What I do in the community, I'm the NUSO treasurer.
Mashallah.
Yeah, so and I'm a passionate volunteer in the community. Napenda kuwork na community sana because naona kuna faida nyingi sana kuwork hapa. This unapata huwa nafaidika sana nikiwork na watu. Another thing, I'm a facilitator at TFX. Hiyo basically na deal na kutrain people about
Really good in the community, especially in our Nubian community. Mumesoma camp, mumelearn a lot of things, and after camp pia tumeona there is change. Personally, I went to the camp to basically just facilitate, nione what was happening. I came on the last day, and the way you guys were behaving, from talking, arranging things, planning the event, everything was smooth, mashallah. Kila mtu, like kila mtoto nilikutana naye alikuwa tuna heshima yake. Assalamu alaikum, mwingine atakuongelesha Kinubi. It was really awesome, and then your presentations were on point, mashallah, zilikuwa poa sana. And to the organizers of the camp, very big congratulations, because if you're listening to us, you've heard that your students wamepata a very impactful experience from the camp. Do you And even after the camp. Plus, wazazi, I would really like to encourage you to support your kids in